Alafu hiyo paybill nataka Karen usave kwa simu yangu hiyo paybill. Every 2 months, after 2 months niongeze 250. Ifike ngapi? Ifike ngapi? 500, si ndio? After 2 months ni wadunge tena 250. Ifike ngapi? Ifike ngapi? Alafu to round off after 2 months ni wadunge 250 ikue 1 million, si ndio? Hey, ndio tukae tukiongea, si ati ni kitu ya kupoteleana. Sawa? So nataka nani atachukua huu mchango wangu? Chairman ama mam? Njoo.
Yes.
Haya.
Karibia karibia sasa mampie tuweze kupokea mchango na tuseme ni asante. Tupe makofi mazuri tafadhali. Umesikia mpaka tufike mita, si ndio? Mpaka tufike mita.
Haya, asante. Asante sana, wacha tutembee hii safari pamoja. Mimi nitasema mambo mawili tu. Hii safari ambayo tumeanza ni ya kukomboa hii nchi yetu. Kwa sababu tutakubaliana kwamba mambo hayaendi vizuri. Mambo hayaendi vizuri, kuna kilio kila mahali, na ni jukumu letu sisi ambao tunaamini kwamba mambo yanaweza kufanywa tofauti, tujitokeze ili tuweze kukomboa hii nchi. Tunavyozungumza kwa sasa, hakuna mahali Kenya hakuna shida. Mumesikia Senate aspirant hapa akiwaambia bado kuna banditry inafanyika hapa, ati watu wanakuja majambazi wanachukua ng'ombe ya watu. Na saa hiyo jeshi ya polisi imefocus tu kwa wanasiasa. Imefocus tu mkutano ya Sifuna next ni gani? Hiyo tear gas, mbona watu wanaiba ng'ombe hawawezi pigwa tear gas? Tear gas iliwekwa tu ikuwe ya wanasiasa peke yao. Unakuta Murkomen amefocus tu na jeshi yake ya polisi yote. Wanataka kujua mkutano ya Sifuna itakuwa wapi, nani alisema one term, nani alisema sijui nini. Jana wanatuma mpaka polisi kwa sababu kuna wakora wanajaribu kuingililia mambo ya Nairobi Hospital pale. Polisi badala wakuja washike wale bandits ambao umezungumzia Mheshi, wametuma kushika wazee wa board ya Nairobi Hospital kwa sababu kuna watu wakora wanajaribu kuchukua hiyo hospitali. Mzee Obwaka, mtu ako na zaidi ya miaka 70, mnamshika Jumamosi alale kwa sel kwa ajili gani? Polisi wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumnyang'anya mali yake. Hao polisi wanatosha kufukuza hao wakora wanaibia watu ng'ombe hapa Meru. We have misplaced priorities. Na tuliambiwa na huyu Kasongo ya kwamba akiingia hatatumia asasi za kiserikali kuleta nini fujo ya kisiasa ama kusettle political scores. Why is this happening? Anatumia watu KRA, wameingililia hata banks. Ukikuwa na deni na bank, ile vitu Moi alikuwa anafanya kitambo, anapigia director wa KCB anawaambia hiyo loan ya Sifuna mwambie kwanza leo hata akiwa na pesa msichukue. Hatutaki pesa, tunataka hiyo mali ambayo ameweka pale kama security. Hiyo ndio vitu inaendelea Kenya hii yetu. Mumeona maovu ambayo yanaendelea. Vijana wetu hapa wanazidi kushikwa na polisi kwa sababu ati umeandika kitu kwa Facebook yenye Kasongo hapendi mpaka leo. Na ndio tuliketi baba akiwa na mimi nikiwa pale, tukaandika ile MOU ambayo ili expire tarehe 7. Tuliandika hiyo MOU ndio hii vitu iwache kufanyika. Sasa siku ile MOU imeisha, badala wakuja watu waambie mambo ambayo wamefanya, wanakuja na uongo na ukora kwa Wakenya, kwa sababu kama MOU imekuwa implemented hauhitaji kuambiwa. Kama kwa mfano tulisikizana mambo ya kuua watu na kunyongwa watu kwa sel za polisi itaisha. Vijana ambao walinyongwa kuanzia tusaini hiyo mkataba kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 2025, there are over 30 young people who were killed. Maadhimisho ya Sabasaba peke yake waliua watu zaidi ya 20. Sasa hiyo ni kitu ya kuargue na mtu kama wamefanya ama hawajafanya. Abductions bado zinaendelea, wanashika vijana. Kama county zimepewa 450 billion, kila mtu anaona, si ndio? Wakaenda wakatoa ripoti yao ya ukora. Na tunawaambia hawana nguvu yoyote ya kufanya kazi ingine yoyote, wafunge virago waende. Otherwise, wakati tutaingia kwa hiyo serikali, we will surcharge these people for spending public money to do things that have nothing to do with the mandate that they were given. Namwambia rafiki yangu Agnes Zani, usijiingize kwa mtego ya Kasongo. Ondokea hiyo ngori, ondokea hiyo ngori, itakushika. Wachana na hiyo vitu. They have no powers to extend that document. Kwa sababu signature ambayo iko kwa hiyo document ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine anaweza extend. Niliwaambia waende Bondo wajaribu kuextend kama wanataka.
Si wanajua pahali yuko. Baba hakutaka hivi vitu ifanyike vile inafanyika. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngumu bwana. Mkae ngumu. Tukisema ni one term bwana, msifikirie ni mchezo. Na wanasema mnanichocha. Wanasema mnanichocha, ati mtanitoka. Sasa siku ile nitageuka nyuma nikute mmeepa nyinyi. Nikikaa hivi ni hesabu kura zetu za Meru na hazifiki 10,000. Tutarudi hapa tuangaliane, si ndio? Wangapi wanasema hii safari tutaenda pamoja? Nataka kuona mbele ya Mungu na mbele ya hii madhabahu.